Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia katika mwisho wa mwezi huu wa Januari
Tarehe 30 leo.
tarehe 30 leo kuzungumza na vyombo vyenu. Ni mara ya pili katika mwaka huu kuzungumza na ninyi. Mwanzo wa mwaka nilizungumza na nyinyi katika mwezi huu, na leo mwisho wa mwezi huu nazungumza na nyinyi. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu kuniachia pumzi, namshukuru sana Allah.
Bwana, kituo kinachofuata kwa mnyama Simba, timu yako, timu pendwa kabisa unaishabikia, ni dhidi ya Tabora United. Milioni 50 wamewekewa bwana, wakimfunga mnyama Simba, na wao wanachokidai ilianzia katika hatua ya robo fainali dhidi ya Young Africans akafungwa, hatua ya nusu fainali dhidi ya Azam FC naye pia akafungwa. Kituo kinachofuata ni fainali dhidi ya mnyama Simba Lunyas.
Se hapo mtihani mkubwa unanipa. Make umeanza dhidi ya Young Africans.
Wao Tabora walisema robo fainali ilikuwa dhidi ya Yanga, wakaenda nusu wakamfunga Azam, fainali wanaenda kuitamatisha dhidi ya Simba Sports Club, na wakifanya hivyo wameahidiwa milioni 50 kwa ajili ya kuchukua
Sasa hiyo nusu finali, robo finali na nusu finali kwa mashindano gani?
ya ligi kuu. Kwa upande wao wanachokizungumza msemaji,
Ligi ya NBC haina robo finali wala nusu finali. Ni pointi tu kuokota.
Wameokota kote huko kwa wakubwa,
Kabla ya wao kuokota kwao, kwanza tulianza sisi kuokota kwao, kama una kumbukumbu sawa sawa. Kwa hiyo
walikuwa hawajatimia ile wachezaji vibali, baadhi ya vibali walikuwa wamenyimwa.
sasa hivi imekamilika.
Sasa imekamilika.
Manake kuna taarifa nazipata za chini ya uvungu, baadhi ya upande mwingine huwa anasema kwamba tunajua tu hapa. Kwa hiyo hii mipango inapangwa hii. Sasa hapa mechi yetu tuliocheza hapa mnasema hawajakamilika, sio walicheza saba. Maana mechi ya saba waliocheza saba katika mechi zao wale mwaka jana walicheza na Azam. Lakini na Simba watu wote wanakamilika. Na kila klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji 30. Sasa hawa hawajakamilika, sijui walikuwa wapi. Ndio hapo hatuelewi. Lakini yote kwa yote tuwape pongezi. Na kabla ya kuingia huko sijawahi kuzungumza hapa karibu mwezi mzima huu, watu waliokuwa wanatafuta robo finali kama alivyosema Mwagala Christina yule, ambaye yeye anasema ameingia robo finali, ameingia nusu finali. Kulikuwa na maneno mengi sana hapa, lakini juzi waliingia robo finali. Walimfunga mtu goli 5 akaingia robo finali. Kwa hiyo hilo tuwape pongezi. Lakini kuhusu Tabora huyu United, Tabora United sisi mara nyingi mtu anapowekewa fedha kwamba mkishinda mtapata kiasi hichi cha pesa, sio kwa Tabora au sio kwa timu za Tanzania.
Zikiwa zinacheza na Simba.
Kwa sababu hapa wamekuja Waarabu, kama unazo kumbukumbu sawa sawa. Alikuja hapa Mwarabu kutoka Libya, aliahidiwa pesa nyingi sana, tena sio za kitoto, pesa za kutosha. Lakini alipokuja hapa akatenguliwa udhu, kapewa za mkwezi, karudi kwake, hakuchukua pesa. Wengi tu wengi. Sasa tuje kupata tabu ya mazungumzo na Tabora jamani. Hivi mbona hamna heshima na sisi?
Nyinyi mnazitaka alama tatu na wao wanazihitaji alama tatu.
Wao wanaita watu ili wapate mapato.
Wao?
Wao wanaita watu, kelele zote hizi wanaita watu wajae kwa wingi ili wapate mapato.
Allah.
Sio wapate alama tatu. Na wala sio wapate pesa hizi ambazo wameahidiwa. Kwa sababu wakipata mapato yaliyo mengi, milioni 50 ni ndogo sana kwao.
Kwa hiyo unaona wakifanya hivyo alama tatu wanaweza kuzichukua au hawawezi dhidi ya Simba.
Labda wapate Ndurute. Kuna mchezaji mmoja zamani alikuwa anaitwa Bahatisha Ndurute, labda iwe Bahatisha. Wakibahatisha sawa. Lakini sisi msimu huu kama nilivyotangulia kusema kule nyuma kwamba dhamira yetu Simba ni pointi 3 kwa kila mechi. Kwa sababu Tumeona wale washindani wa kweli wanalegalega. Sasa sisi ofa hii tuliyoipata, kadiri tulivyokuwa tunaendelea kujitafuta, tunakwenda vizuri.
Kuna watu wanalega kwenye ligi kuu.
Wanalegalega kwa sababu waliokuwa wanapewa matumaini makubwa sio sisi.
Wakina nani hao?
Unavijua vilabu vyenu.
Vilabu gani hivyo tena? Viko vingi Tanzania.
Hivyo vingi achana navyo. Ambavyo vinajulikana kwamba huyu ndo atakayekuwa bingwa msimu huu na amesajili vizuri, mnawafahamu.
Wakina nani?
Kulikuwa na Azam, Young Africa pamoja na Singida. Wote mlikuwa mnawaambia hawa ndio timu bora sasa hivi. Lakini mimi nilikuwa natafuta watoto, najitafuta, ndio nimepata hii ofa, basi naitumia hii ofa. Siwezi kuiacha.
Kwa hiyo hii ni ofa ya Simba kuwa bingwa, ni kama bonus.
Ikiwezekana katika ubingwa. Ubingwa bado sijasema ubingwa, ila kwa kuongeza pointi, lazima niongeze pointi hatua kwa hatua.
Bwana Mzee Chembela, nataka tulizungumzie hili.
Mimi sio Chembela.
Mzee Mtitu. Mzee Mtitu, mimi nilikuwa nataka tulizungumzie hili. Wale waliowapa wachezaji uraia katika klabu ya soka ya Singida Black Stars wako kikangoni kwa hivi sasa. Unadhani kwa upande wako yale majina 9 ambao Simba waliyapeleka kwa ajili ya kwenda kuwaomba uraia wapewe uchezaji, unadhani ndicho hiki ambacho kimeenda kufanya mpaka kimetokea?
Na hii ndio maana ya ubaya ubwela. Maana nyinyi mlikuwa mnatuona sisi kama watu majununi, lakini sisi tuna akili kubwa sana katika mpira. Na bila ya kuleta sisi vurugu ile, ungeona mambo yako kimya tu. Kwa sababu tunajua ndani yake mle mna wachezaji wana
Hapo ukiwa unamaanisha nini?
Nani yule mwenye ile timu ya Singida, mkurugenzi mkuu ni nani?
Nani?
Mkurugenzi mkuu wa timu ya Singida.
Nani huyo?
Mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Si ndio mwenye klabu ya Singida? Sawa. Yeye ndo mkurugenzi mkuu. Alafu huku kwa Yanga?
Yanga ana cheo gani?
Sio mdhamini. Tena mdhamini wa klabu, sio mdhamini wa timu, mdhamini wa klabu. Ina maana yeye wako watatu wale ambao wanabeba dhamana ya Yanga.
Mbona hata Simba pia alishawahi kuwapa wachezaji, lakini Kiongozi ana baya.
nani? Nani? Mimi sijasema kuwapa wachezaji. Yaani kuwa na miliki. Huku wewe ndo mdhamini wa klabu, kule wewe ndo mwenye klabu. Si unaamua lolote lile?
Kwa hata kufanya hivi naye pia alikuwa nyuma yao.
Katika hili hata sijui kama liko nyuma yake. Inawezekana watendaji wake pale, management yake ndio imefanya hivi.
Lakini popote alipokuwa Singida
ni Yanga,
na popote alipokuwepo Yanga
Singida.
Hii ni 100% kabisa.
Yaani sio 100, 200.
Kwa hiyo chochote atakachokicheza Singida
ndio Yanga,
na chochote atakachokicheza Yanga Na nyie Simba,
ndio Singida. sisi tuko mimi alone. Tafuta vilabu vyote vya nchini hapa, nani sisi tunaubia naye? Tafuta.
Azam wanasema.
Azam ni adui mkubwa wa sisi. Sana. Nyie hamlijui tu.
Uadui umeanzia wapi? Wewe mtupe maelezo.
Msimu uliopita. Nikupe mfano, msimu uliopita waliokaa kikao cha pamoja kusema kwamba hapa tunatengeneza mfumo wa kutaka kufanya vizuri mashindano ya kimataifa, timu ngapi?
Si zote nne zilizoshindana.
No. Alikaa, tulia. Alikaa msemaji wa Yanga, alikaa msemaji wa Singida, akakaa na wa Azam. Wako hawa Kwa nini wakae wao mimi waniache na mimi niko kwenye kimataifa?
watatu.
Wewe si tuna akili.
Kwa lengo lao lilikuwa nini sasa?
Si umoja wao, si waliunda umoja wa pamoja.
Ni mradi wa mcheke.
Ndio maana nakwambia Azam sio rafiki kabisa wa Simba. Sio. Sio. Kabisa. Nyie hamlijui.
Ila nyie mkitaka kitu kwa upande ule mnafuata, mnakipata kiulaini kabisa.
Si kwa kufuata taratibu. Katika mambo ya udhamini si na nini? Kwa kufuata utaratibu. Sio kwamba tunakwenda kwa kulazimisha.
Sasa utasemaje wale wana urafiki wakati wale wale waliingia uwanjani na wakachezea?
Kuchezea si mambo ya mpira sasa. Mambo ya mpira sasa. Wakiingia kichwa kichwa wanakwenda wanachezea.
Kuna timu zinaingia kichwa kichwa.
Ndio kama hizo. Kwani hapa Tabora ilikuwaje?
Walikuwa hawajakaa kwenye mfumo hawana.
Basi ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo bana, kwa kuzungumza ukweli, jambo lile tunaomba lipishilie mbali na nchi.